Niita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
Ah, acha acha acha.
We, kaa huko.
Hiyo nyumba kuna kitanda moja, hata sijui ulikuwa unalala wapi.
Nilikuwa nalala wapi? Si nilikuwa nalala mahali nilikuwa nalala.
Ulikuwa unalala kwa kitanda na mtoto wako?
Na kwani si ni wangu, si nilimnyonyesha?
Hey.
Mwachane na mimi, mwachane na mimi.
Hello guys, it's TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mshare guys. I think mmekuwa mkiona these two ladies hapa, Mama Sylvia, Mama Alice na Sylvia mwenyewe. So guys, mmekuwa mkiona about, I think mliona the last episode niliwafanyia venye kulienda, drama ilikuwa mingi, mtoto hadi akagora akaumia. So leo ndo nikaamua kumeet na Mama Alice na Sylvia. Na Mama Alice alikuwa ameniambia kuna kitu leo anataka kuja kutuonesha guys. Na hii kitu ndio mmekuwa mkiwait for a long, mkitaka kujua kama ni ukweli Mama Alice alikuwa bibi ya John, anataka leo kutupeleka kwake. So mambo, uko aje?
Poa sana. Niko poa.
So ile siku venye tulitoka huko ulienda wapi?
Nilikuja kwa nyumba alafu John akanifukuza. Akanifukuza akasema nitoke kwa nyumba yake na vitu zote zikabaki huko. Sasa hata natembeanga tu huku nje kwa marafiki ndio wananisaidia saidia.
Inua sauti kidogo.
Marafiki ndio wananisaidianga. Sasa hata sijui nitaenda wapi na huyu mtoto.
Sylvia, mambo, uko aje?
Poa sana. Niko fiti.
Ile siku mama aliumia ki weye.
Hey, mama aliumia nibaki hapo eh.
Imagine, ni unasema unampenda kama alikuwa tena mama chini.
Huyo ni mtu sahii hata hakuna kitu ingine naweza fanya. Mi nataka tu hizo title deeds alafu tujue vile itakuwa.
Sasa juu okay, na sasa nikuulize, hiyo siku ulikuja ukamwambia mtoto aliumia?
John. Sikuja nikamwambia akaniambia nitoke hapo akanifukuza kabisa.
Unuka like sasa wewe unakuanga ukiishi wapi?
Si kwa marafiki tu hao wenye wananisaidianga kununulia chakula. Sasa ndio naishi.
So today leo uko ready kutupeleka kwa ile nyumba?
Nataka niwapeleke ndio mprove ni yangu, kuna vitu zangu hapo.
Kunazo?
Kuna manguo za mtoto na vitu za Sylvia bado ziko hapo.
Sylvia.
So amesema anatupeleka kwa hiyo nyumba, acha nijue kama ni ile nyumba yenye mi najua ama ni nyumba ingine. So tutajua, acha tuone.
Wewe uko ready kwenda kabisa?
Already kuenda, nataka hizo mapepa zangu, hizo pepa zenye alisema alinunua sijui nini plots, nataka zote.
So we uko ready kwenda kwa ile nyumba kabisa kwenda. Kama ulisikia nani alifukuzwa, uogopi kenye kitanda kutendekea huko?
Mi sitakujua, mi nitaenda huko. Hata huyo mama huko anasikia vile alikuwa ana support kijana yake. So nataka niende huko nijue vile itakuwa.
So ile siku ulipeleka mama hospitali?
Nilimnini tu hapo akaamka, lakini alifeel poa.
Baadaye after kwenda home. So mko na mama bado Nairobi?
Niko naye bado hajaenda.
Hajaenda. Mko bado kwa beshte yako? Sylvia, mama Alice.
Yes.
Na mtoto, so usikie vibaya mkitetea so mtoto wake?
Ni nasikia vibaya sana, sijui nimpeleke kwa children's home.
Hapana, unampeleka children's home aje na si eti like uko nini? Unajua tunataka tutatue hizi shida zenyu ndio at least mrudi vizuri, unaona?
Sasa nitafanya aje?
Lakini sasa unaona Mama John venye anaongea kwa mtoto wake, anatetea mtoto wake kwa kila kitu.
Mi hata naona ni hiyo pesa ya Sylvia hao ndio walikula. John na mama yake ni kama ndio walikula hiyo pesa. Sasa ndio maana sasa ameamua kunigeuka mimi. Hata Sylvia naona tu pia wakimgeuka.
So tunaenda kwa hiyo nyumba, tuende tujionee vitu zenye, tuende tujue venye kuko. So ni wapi? Tuende.
Tutajua tu because hata hatujui kama huyo ndo mama yake. Wewe unasema uko sure unamjua huyo mama juu siku vile huyo mama alikuwa anaongea vibaya. Huyu uko sure huyo ni mama yake huyo?
Wewe unamjua? Juu nakumbuka bedhani kama huyu, najua nakumbuka kuna time alisemanga aliendanga kaka huko.
Hey. Hey.
Then tena uka confuse ukasema eti alienda kama ameenda matanga. Najua ni kama like ako depression
Uko sure uliona huyo mama?
Ni vile tu nilikuwa
hadi
Ni stress.
confused. Hiyo mama simjui, hata sijai muona.
Hapo itabidi juu mama vile alikuwa anaongea hata sijui kama huyo ni mtoto wake huyo ama sijui, mimi sielewi. Acha tuende tutajua.
Labda sasa ndio bibi yake kabisa.
Tendeni tu confirm, tunajua ni lazima tu twende.
Tutajua.
Sawa. Tendeni tu confirm. Ndio tujue at least ni huku.
Na ni huku.
Ukweli?
Eh, si ndio nyumba?
Kwani mlikuwa mnaishi nyumba kubwa hivi?
Eh, tulikuwa naishi hapa hii hawa hata mimi nilitafutanga.
Ni huko? Hauogopi?
Kuogopa nini? Nyumba ni hii. Si ni ile nyumba niliacha.
Taogopa na nyumba ni yangu.
Ni hapa?
Si ni hapa eh.
Na kuna watu, ni kama kuna watu huku ndani.
Naona.
Kuna watu huku ndani. John naweza mpata yuko. Hodi.
Ni nani huyo?
Ni mimi, mama mtoto, bibi ya John.
Mama mtoto. Sasa unaenda wapi?
Sina kuja kwangu.
Kwako. Hapa ni kwako.
Kai. Hodi.
Karibu.
Karibisha watu kwanza.
Ni nini mnataka?
Hata hakuna salamu.
Mnataka nini?
Mimi nataka kuingia kwa nyumba yangu, nahangaika na mtoto huku nje.
Nyumba yako gani?
Hii.
Kwani hapa kuna kuanga na nyumba yako?
Mm.
Hapa hakuna mtu anaingia. Hakuna mtu najua. Hii nyumba ni ya mtoto wangu.
Ah, si.
Mtoto wako ndio bwanangu.
We?
Ndio baba yangu mtoto.
Eti nilikwambia aje wewe?
Najua si Silvia anasema hapa ni kwake.
Hii nyumba si ni yangu. Hii nyumba ni mimi niliacha.
Mara ni ya huyu, mara ni ya huyu, ni ya nani?
Anyway, mimi ndo niliacha akiishi kwa hii nyumba.
John ako?
John hayuko.
Ako.
Ameenda wapi?
Ako wapi?
Ametoka kidogo. Na hapa hakuna mtu.
Na wewe unafanya nini ndani?
Si mimi niko hapa, si ni kwa mtoto wangu.
Silvia.
Sijui tumpigie simu.
Unampigia simu mfanye nini?
Hey.
Hapa hakuna mtu anaingia hapa.
Mimi nimekuja kuacha hapa
Sasa oh, mama unaongea hivyo na hii nyumba ni yangu.
Ni yako ulinunua lini?
Alafu Najua mimi naonekana- Nimekuja kuacha hapa mtoto.
Wacha hata kununua rent mimi nalipa hadi leo.
Mimi hata nishapata bwana
Hey, hebu mtoke hapa na muende.
Na naona ni kama kuna watu huko ndani. Ama hizi silipa si za mwanaume, si inaweza kuwa ni za John.
Eh. Ni zake.
Hata kama ni zake, hata kama ni zake, hata kama ni zake, hayuko around.
Ni zake. Si basi wache mimi niingie kwa nyumba na mtoto, nimetembea sana, nimehangaika na mtoto huku nje.
Hakuna kuingia hapa, hapa hakuna mtu anaingia. Tafadhali mtoke hapa muende.
Sasa tunaenda wapi?
Mngeambia Jonas mnakuja hapa. Ni kwake, hakuna mtu anafaa kukuja hapa.
Mimi lazima niingie. Basi si unipe vitu zangu.
Hakuna vitu napeana.
Pia Silvia vitu zake.
Sawa.
Unajua
Hakuna kuingia hapa.
Silvia ulikuwa unaongea na nani?
Jones anasema anakuja.
Anakuja. Eh, akikuja ndo mtaingia. Hapa hakuna ruhusa ya kuingia watu siwajui.
Sawa, unakataa hata mwenye nyumba aingie kwake.
Si unajua wewe unasema unajua hizi tuleta place ya juu.
Mimi hakuna kitu niliambiwa.
Hapa ni kwake.
Hapa hakuna kitu niliambiwa.
Nilikuwa naishi na Jones hapa tukazaliwa.
Hakuna kitu niliambiwa.
Unaona hata Silvia ananionyesha hata
Unajua maneno nilimalizana nayo. Mimi mnashinda kunifuata na mtoto wangu.
Silvia ananionyesha hata hizi picha si ni za hapa kwa amepigia hapa kwa hii nyumba.
Hata kama amekuwa akiisha hapa sitaki kujua. Nyumba ni ya mtoto wangu na hakuna mtu anaingia hapa, hakuna kuingia hapa.
Fungua mlango tuingie. Sasa ni nini wewe?
Umesema umepigia Jones.
Nimempigia simu. Sasa unakataa mimi niingie kwa nyumba yenye mimi ndo nalipa rent.
Ngoja akuje. Ngoja akuje.
Silvia,
Niliwaambia huyu msichana hana adabu.
Unakataa niingie aje kwa nyumba yangu?
Huyu msichana hana adabu.
Sina adabu na nyumba ni yangu.
Hey.
Ama
We, hapa hakuna kuingia.
Anafaa ingie.
Huyu nini shida yake? Si nyumba ni yangu.
Nyumba ni yake.
Hakuna mtu anaingia hapa.
Anataka kuchukua vitu zake.
Anachukua vitu zake wapi? Hapa hakuna vitu zake.
Hapa ndani.
Unajua sasa hata nimeanza kushuka.
Vitu zake.
Vitu zenye ziko hapa zote ni zangu na mtoto wangu. Hapa hakuna nguo vitu za mtu. Eh.
Ni vitu za Silvia.
Ngojeeni, simameni hapo, mngojee mwenye nyumba akuje.
Sasa mimi nisimame mwenye nyumba na
Silvia vitu
Mngojee mwenye nyumba akuje.
nyumba ni yangu.
Unajua mbona mnatesa huyu mtoto mdogo aki mama John.
Pia Silvia vitu zake na mimi unipe vitu za mtoto niende nioleke kwingine basi.
Hapa hakuna vitu za mtu.
Ndio kwenda kuelewa tena.
Eh, nimemletea mtoto huyu niende nikaoleke.
Umeletea nani mtoto? Kwani mimi nilimzaa ndo uniletee?
Nishapata bwana. Nimekuletea.
Utafanya aje sasa Silvia?
Huyu mama nitamfunga huyu.
Hapo lazima nitaingia.
Si utapigia mama atakuja.
Nyumba ni yangu. Eh, nitampigia mama saa hii atakuja.
Msimame hapo mngojee mpaka akuje.
Si anakuja tu.
Huyu ni Mama Jones ama ni nani?
Ngoja akuje.
Simuelewi huyu mama. Huyu ni mama kweli, huyu ni Mama Jones kweli, hataki mtu aingie kwa nyumba yake.
Ngoja akuje. Na kwani?
Hata
Ni nyumba ni yangu.
Hakuna hii nyumba ni ya mtoto wangu si ya mtu. Hapa hakuna mwanamke anaishi hapa.
Hey, usifanye tuanze kufikiria mambo ingine.
Vitu zote ziko kwa hii nyumba.
Acha John akuje.
Acha akuje.
Acha John akuje juu.
Eh, mngoje
Unajua tunaweza ingia ndani ya hii nyumba upate tuko na mambo. Upate tumeletewa ama shida ama nini.
Acha akuje.
Sasa itabidi tu
Hakuna kuingia hapa.
Acha tumngoje.
Mngojee Jones akuje. Na nimesema.
Kai. Na tumefungiwa nje.
Mlango. Hey, sioni cha mama hapa.
Wa Mungu wangu. Guys, guys tumefungiwa nje na tumekuja kwa nyumba. Kwa hivyo ulikuwa unalipa hii nyumba?
Si ni hapa mimi najua. Kama walikuwa wanaishi na huyu hapa.
Kuna manguo zangu
Mbona huyu hataki watu waingie kwa nyumba?
Tokeni hapo.
Kai. Hey.
Hey, mimi mbona huyu mama?
Na amechukua hadi slippers.
Hey, na anachukua hadi huyu ni Mama Jones kweli ama kuna kitu kingine inaendelea?
Huyu labda ni bibi yake ndio maana anafanyanga anatuonyesha madharau akakula pesa yako mimi anakataa mtoto.
Mama Wali hivyo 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 ndo itakaa.
Ona anakaa mamake kweli.
Huyu anakaa hata mamake kweli.
Sasa mtafanyaje? Hata John mwenyewe akikuja, akikuja ndo atatuambia what is happening.
Jones akuje.
Nyinyi najua si hatuwezi judge.
Unajua mnanipigia kelele.
Ai.
Sitaki kujua kama unapigiwa kelele. Kwani wewe ni mtoto?
Mnanipigia kelele, tokeni hapa muende mkakae huko. Mngoje Jones akuje.
Unapigiwa kelele kwani wewe ni mtoto?
Mnanipigia kelele.
Kelele gani? Na bado tujapiga kelele zaidi.
Tokeni hapo. Kuna vitu zangu zenye nafanya.
Imagine mtafanya watu wakuje, ngoja, mtafanya watu wakuje huku nje.
Nataka kuingia Hebu songa mimi mtoto alale, nataka kuingiza hapa ni kwangu eh.
Alale hapa ni kwako. Mngojee Jones mwenye nyumba akuje.
Na kwani ni kwako? Ni kwako kwani?
Mngojee akuje. Si umesema umempigia wewe?
Si tumvurute tumtoe ama?
Umuulize huyu hapo anasema ni kwako, ni kwako.
Si tumvurute tukamtoe ama anaweza tushinda.
Eh, ni kwangu na mtoto wangu.
Huyu hata si
Hapa ni
Ni kwako na
mamake.
kwa mtoto wangu ni kwangu.
mtoto wako. Mtoto wako unajua kweli?
Eh, kwa mtoto wangu
Hey,
Ati kwa kwani
ni kwangu.
kwake na mtoto wako.
bibi yake.
Sasa niulize, huyu anasema alifukuzwa na John usiku kwa nyumba.
Na tunashindwa.
Akifukuzwa ulikuwa?
Wewe ulikuwa unalala tu hapa.
Mi hakuna kitu najua mambo ya kufukuzwa. Kama alimfukuza mi sikuwa.
Sasa
Huyu sio mama Johnson we.
Ah, huyu si mama yake. Hiyo nyumba kuna kitanda moja, hata sijui ulikuwa unalala wapi.
Nilikuwa nalala wapi? Si nilikuwa nalala mahali nilikuwa nalala.
Ulikuwa unalala kwa kitanda na mtoto wako.
Na kwani si ni wangu, si nilimnyonyesha?
Hey.
Hala?
Eh?
Ngoja Jones akuje.
Nyinyi wasichana ninyi nawasumbuanga.
Kwanza wewe ndio msichana, hata saa hii hatuwezi kuita mama kwa sababu umekosa heshima kabisa.
Nimekosa heshima ama ni nyinyi mmekosa heshima?
Huyu mama amekosa heshima.
Mnakuja kwa mtoto wangu aje?
Huyu hata anaweza kuwa bibi ya mtu kweli.
Hata nikikaa na mtoto wangu.
Huyu hata si mama huyu sasa, huyu ni msichana huyu.
Mimi ni msichana wa nani?
Hata huyu ni msichana kweli, huyu sijui nimuitaje.
Kwani mbona unatubeba hivyo?
Mwachaneni na mtoto wangu, nimewambia hivyo.
Utajua vitu zinafanywangu hapa vile inafaa.
Na
Utajua.
Na si tumvurute sisi tukachukue vitu ama?
unataka kuingia wapi?
si nataka tuingie ndani.
Uingie ndani kwa nani?
Kwani lazima tumbembeleze?
Mpaka mtoto wangu akuje.
Huyu mama tumvurute nje atoke tuingie. Hebu kwanza.
Na atanishikia mtoto.
Mpaka mtoto wangu akuje.
Fungua hebu hapa sisi.
Ngoja.
Mwachane na mimi, mwachane na mimi.